Which Samsung is that?
Samsung 5300.
5300. Have I seen nini? Most probably it supports HDR, but does the HDR look good on it? No. There's a very big difference between supporting HDR and HDR looking good. Like all these TVs support HDR. Like if you were to go to TCL, something like P, all these P is that TCL, yes?
Yeah. Mm-hmm.
But the HDR does not look good. You know, it looks ish ish. When we go to C, from C745 kwenda juu, that's some good HDR TVs.
Mm.
Eh?
Yeah.
So C,
Anasema 53 43.
yes, it supports HDR. I'm sure it supports the HDR as long as it's nini.
Mm.
It supports HDR. Does the HDR look good? That's the difference, and that's the question. So if it looks good, it looks good. If it does, if it looks like shit, it looks like shit. So yeah, Seroneni aje?
Mm.
Eh, Buda, mko fiti?
Yeah,
Yeah.
tuko poa. Wewe
Ah, niko fine, thank you. First things first.
nominee wenyu amechukuliwa?
Nabii mtukufu Lais ameamua leo Kajitombe.
Yeah.
Yeah, hakuna mtu yote kwa huyo dem alikuwa kwa hiyo list yenyu?
Alikuwa wa IT. Alikuwa kwa IT, si ndio?
Yeah, huyo dem alikuwa kwa list yenyu?
The ako kwa list, but the weird thing, I was looking at her qualification. At some point in time, sijui kama let me see if I'm able to get that. But juu nakumbuka vile nilikuwa very keen during your time nani alikuwa ana propose.
Mm.
Apparently alikuwa some contractor to the government, like how to restructure the ICT stuff at some point in time. Yeah.
So that's why she couldn't make your list.
Oh, okay.
Buda. Okay, the problem set it to tunataka like someone from the list. We just need a person who will actually
Who's competent
I was competent.
like a competent.
and who understands?
Unaget? Na mtu ana
Mm.
Yes, who
Yeah.
understand shit yake.
understands what they're doing.
Yeah.
Yes.
Si mtu atakuja huko akiambiwa ruka na ruka tu, like as in unajua the problem usually hata haikwangi the people we actually appoint, they need the
Aya.
Yeah.
institution. Unaona? And then last week I think tulikuwa tuna have hii conversation tukasema oh, msa amejiredeem. Kindiki ametoka, my friend amerudi na
Mm.
Amerudisha kila mtu mpaka unashindwa like what was it?
amerudi. Ai! Okay, the one the, okay, Duale ako na attitude, my friend.
Duale. Mm.
Duale used to be my neighbor at some point in time.
Yeah.
Mm-hmm.
Huyu msee mazee hata okay, we live in the same estate. Like my house na his house ziko like 10 meters apart.
Okay.
Hiyo mpaka saizi ama kitambo?
But sometime oh, okay, ni vile sijakuwa home for a while.
Yeah.
So sijui ka alihama. Like I've not been home for like 3 years. So probably alihama, probably ako tu hapo. Huyu msee alikuwa na attitude bana. Ah, as much as ni msee wa defense bana.
Hiyo ni mtu wa serikali. Hiyo ni part of serikali. I think Kenya kuna kutumia watu.
Ako na attitude. Ako na attitude vibaya sana. But I would say the one thing I think there's a lady in the chat alisema maybe Kindiki na Duale wako na nudes za umse. So probably essentially see nudes nudes, but like wanamjua the way he is.
Yeah.
Because the one thing to notice after all these ministers were laid off, walianza kuja in terms of we are supporting the public. No.
Yes.
They went to compare, they went to easy public meetings and said, oh, Sijui Ruto has been doing this. Oh, we support the government. We support the people. We shouldn't be doing this and that and that. Like, it makes sense. And then ukiangalia hizo article 75, 75 1 and is it A and B or something? Msee akikuwa fired, afai kurudishwa tu hivyo. Like there has to be an inquiry and then it's cleared up.
Yeah. So it's the fact
Yeah. Yeah. Yeah.
Oh,
that he's brought them back is bullshit.
Mm. Mm.
like
Rogers, wacha ni shout out Rogers. Rogers Mvua, asante for the super chat.
Mm. Thank you.
Yeah.
Like essentially huyu msee anakushow mazee fuck off, hakuna kile utadu. Yeah. And in terms of leadership, nakumbuka the previous conversation we were having, nilijoin a bit early on.
time ulikuwa unasema like we need to identify leadership, and it's because we don't have leadership ndio sasa the police are ranting against us.
Yeah.
Actually, in Kenyan and common law, you don't need to go to the police kusema that you need to want to picket.
Yeah. Yes, hata nini, I had those two
Unaget?
You don't need to be, yeah, hufai kuwa na following.
lawyers, but unajua zizi
Hufai kuwa na following.
Yeah.
nilikuwa nao lawyers wawili, like maboy fulani hapa, and they were saying the same thing. But sasa unajua you have to deal with the reality that you have. The reality is they say that they provide the police for security, yes? And the reality is Kenyans are very dishonest, so there's always going to be looting. So that's the reason why for right now, it's not that these leaders are getting paid. Is wewe ndio uende umeet polisi. Tushasikizana, tunaweza join hata Twitter space. We have like 80,000 people on a Twitter space, ndio? Na kwa hiyo 80,000 inakuwa who do we trust? Since ni Twitter space ya Amerix na Cyprian Nyakundi, sawa, Amerix and Cyprian Nyakundi, endeni muongee na gava, mseme ni streets gani tutatumia.
Tunaweza.
Alafu they go. But as long as there is no that, what they're going to do is they're going to make sure that there are no protests, because they're going to say hakuna nini.
Oh.
Alafu no one, yes, no one wants to be shot.
Hakuna mtu atapeleka petition.
So naturally people are going to stay home. But if there's a leader and the police assure us that kesho, as long as uko kwa hii street, you'll not be shot, people are going to show up. People are going to show up because the number of people that showed up on 25th of June, that has never happened, and at this rate might never happen unless tuamue pia at least kuplay by nini, tujue these people are not being paid. But as long as mse kama Abraham, ni Abraham Mutai ama ni Abraham Mutai, you know him.
Abraham, Lord Abraham, yeah.
Yes. Him is paid by the government. So since he's paid by the government, he's going to, what is it called? He's going to say that Hanifa has 30 million shillings and she's spending this 30 million shillings on herself. Because the main mission is for you to attack. Sasa sisi tusahau gava, to attack Hanifa who we've made rich.
Yeah, tuangalie the money.
So hiyo do ni do ya Mchanga. Unajua do ya Mchanga ni kama do ya hii ya US inaitangwa nini? Hii ya kudonate.
Kasha.
Six.
Nini? I kitu by the way. I can't remember now.
Itangwa nini? Msanza tuandikie jina, kuna kuwaga na hii ya US ni something fund. Ni fund me, go fund me. Ni go fund me, yes.
GoFundMe.
So the same thing na hiyo, they can't give you the money unless inaweza prove whatever you're doing. So there has kuna kuwaga na checks and balances. Unaona? Hauwezi sema I'm donating this money to pay blah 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 hospital bill. Alafu ile time ya kuchukua do inakam kwa account yako personal. They'll be like, ai, see, we can pay the hospital there.
Yeah, itaka, yeah.
So kuna kuwaga na hiyo level. So the same thing na Mchanga. Mchanga do iendeagi, inaendaga like what's the cost? This is the cost. So ile dem hajakuwa akihandle do. But unapata akina Mutai wanamuattack. Alafu someone who's supposed to be on our side kama Gaitho pia anamuattack. So it ends up like saizi wote.
Yeah. So there's a lot of infighting.
By the mse kama Gaitho, as in, yes, na understand like he really wants this thicker seat.
Yeah, what dem
But huyo mse ana content bana. Ana shit. Like he's yeah na Kibe wanafaa kwa the same WhatsApp group.
Yeah,
Like just because you advocate for something, if someone comes out with the contrary opinion, so unaanza kumuoppose. Like it makes sense. Unaget?
Yeah. So I don't hiyo yake sijui kama ni ukweli ama ni
So
Ama ni publicity stunt. Siku hizi hata ujuangi because at some point
for him, hata venye alipikiwa up na DCI. But there are people hata siwezi advocatea for. Venye juzi, yeah, there was a mistake. Yes, we agree that there was a person who was supposed to be picked up by DCI, but it happened si Gaitho. The old gentleman.
Walichukua Macharia Gaitho instead of Francis Gaitho.
Yeah, but hapa hata gava pia inatu enjoy.
Hapo gava.
Like, for example, me, I know as someone with a similar name like mine, but niko sure the way we look and the way that other guy looks like, we are very different. The places we stay in na huyu mse, like hiyo hakuna venye utasema ilikuwa targeted.
Yeah, of course ilikuwa nini, Macharia amekuwa akiandika some articles that made the government feel ish ish. So yeah. Mr. Mvua ni aje?
Sema buda.
Oh, Mr.
US kuko aje?
Rain.
Tunapigana na jua hapa.
So ukisikia nikisema hiyo country yenyu ni tribal, pia una jam na mimi.
Sio kujam, si kila unajua unagonga story ya Republicans nini nini, si ndio?
Yeah.
Kila mtu yuko divided into their own thing. It's the same thing too. Haina difference.
Ni na hii yetu ile mtu anavotigi na unakufa na party yako, hata party yako kaa inakupeleka kwa ditch, si ndio?
Haina Ndio watu wanakuanga wamekaa hivyo damu.
Kwa hapa Kenya sasa unajua si tunajua tu tribe ni Kisii, Luo, Kikuyu.
So
So ukiambia wasee ati Mlami si Rush, kwa sasa uchukua Walami wote ni wa bright. Wewe ulisomea huko?
Mi nilisomea high school na Kolewia.
Hapo? Si niko sure ulikuwa unatandika Walami kwa hizi subjects.
Yeah.
Ama ulikuwa wewe ndio ulikuwa last?
Hey, manze buda, mi natambulika. By the way,
Yeah.
Unaji
nikifanya KCPE nilikuwa top, ilikuwa vile walikuwa wanafanya zile, bado wanafanyanga top 100 kila province na kila kitu.
Oh, ulikuwa hapo uko iko nene.
Ziutokea, ziutokea.
Eh, nilikuwa hapo mbaya sana. Sa
Yeah.
Yeah.
ni vile niliitwa I think ilikuwa Alliance na Moi Forces, but nilikuwa najua natoka na kamuku, so unajua ile nikafikiria tu mbona niende ni waste one year badala nilipatia mtu mwingine hiyo opportunity achukue hiyo spot. So mi sikuenda, nikatuliza jiji for one year alafu nikahepa.
Oh. Oh, so 'cause hiyo nini unajua vile tukigrow up kama watu wetu kunajua Walami wote ni wakali maths, Walami wote ni wakali. Unajua vile su grow hiyo inaitwa ni inferiority complex, eh?
Yeah.
Unajua kajua ukiingia pale hakuna vile watu umlami jo kama umlami amepata 90, mimi nimepata hakuna vile nitakuwa nimepata 90, lazima ikuwe 88 kwenda chini.
Yeah.
Unapata kamlami kan rada mbaya.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Kameuma nje.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Yeah, so nini so high school ulienda huko ilikuwa public ama ilikuwa ni public?
Yeah, public, public, yeah.
Haina bullying mob public.
Ah, by the way, kule tulikuwa ilikuwa place, by the way, tulikuwa watu wa blacks wawili pekee chuo mzima. So una understand hivyo vile kuna, lakini story ni tu unatafuta tu wale watu una sync na wao na wewe unacheza chini, piga masomo na unatoka. But ilikuwa very, the contrast ilikuwa very different between high school alafu kuingia college sasa.
Oh, ilikuwa zile za I stand out like a nigger in a hockey team, eh?
Hey, high school nakwambia tuko wawili.
Yeah.
Tuko wawili alafu unaingia kolo kuja kupatanga wadhi wale wanacheza football, basketball, wa blacks mnapitana kwa street tu mko ni aje ni aje, mnaenda kwa party mnakutana nyinyi wote, uko na watu wako hapo mnashikisha. So ilikuwa very different.
Yeah. Okay. But wewe uko itwa knuckle dragger, ulisikia ile dem alisema aliitwa knuckle dragger?
Hey. By the way, mi experience yangu, by the way, the second day nikiwa chuo, nimetoka niko kwa bus stop nangojea basi. Gari ikapita hivi, jamaa akawika, "Go back home, nigga." Mi niko hapo nimeshtulia kwa bus stop, niko na huyu zake ni gani?
Shit.
Kana ubaya. Alafu niko na maboys wengine wa white hapo. Boys mmoja akaniangalia akanishow, manze kaa alikuwa na rosi angesimama kam.
Ndio sasa, oh.
So niko hata mimi sitaki vita, acha aende tu, hakuna story. By the way, hizo stories hukuwa, lakini tu unachezea chini tu, sasa utafanya nini?
Yeah, sisi, I think sisi ka Africans tutakuwaga na very high tolerance because tunajua kule tumetoka, as much as hatuko tunaitwa nigger, bado tulikuwa tunadhulumiwa tu.
Yeah.
So
Yeah.
But the thing is, ndio huyo jamaa amenibait, nikienda nimfight, so unajua makarao kikam nini, nani ndo ataingia kwa si ni mimi?
Yeah.
So mi
Yeah, you started.
The knuckle dragger.
yako, mimi niko poa, mi sina hata hizo, wewe endelea tu.
Okay. Acha tubonge na Freddy. Freddy ni aje?
Poa sana mwafu.
Yeah, Freddy jo ameamua jo hajilight sura jo.
Hapa ni Kenya.
Ona kaka mimi bila hizi lighting.
So
Kuna lighting 11 ndio wasiweze kuniona.
buda, hata sijui nitafanyaje manze, ile yangu ikae fiti manze.
Please.
Ulituambia last time, ulituambia unakuwa ngapi?
Tonga.
Niko Mwingi town.
Oh, uko Mwingi, uko Mwingi.
Oh, msee wa snakes.
Oh.
Yeah.
Uko jo. Snakes ziko kwa wingi huko Mwingi, si ndio?
Yeah.
Ziko mob sana by the way.
Tutatuma ring light.
Yeah, nilikuwa namuuliza last time kuhusu maandamano Eastern, akaniambia ilikuwa imeshika mbaya.
Yeah.
'Cause hiyo ni area yenye sikuicheki kwa mtandao, aliitetea.
But now ndio sema, nyinyi sasa ndio mnafaa kuwa mnatusaidia kwa hizi stories za protest. Mnachukua snakes kadhaa hivi mnazirusha kwa ile truck ya makarao.
Makarao wanaachia snake tear gas, wanatoka mbio ijuani. 'Cause kuna ile story tunafaa kubonga, tutabonga kwa weekend update. Sijui kama swali watch hiyo video ya makarao walikuwa na nini, alafu wakarushiwa tear gas.
Yeah.
Unacheki hiyo video?
Mm.
Alafu wana drive around kama wamehang vichwa nje. Like ilikuwa serious sana. So hii story ya nini, cabinet umeionaje?
Actually nitaanzia from the morning wakati niliona Ahmed Nasir kwa Spice FM, eh? Akihojiwa and one of the opinion aligive ni about haoni mtu yote atakuja back to that cabinet mwenye alikuwa before. But I mean, Ruto, he never miss opportunity to miss an opportunity. You know, alisema the same same people. I mean, of course Chirchir amekuwa pale juu ya deals, amepiga ile deal ya mafuta na kuja kupiga deal ya, you know.
Yeah, ni deals, ni deals.
Aliambia we need that more energy. Give that energy.
Yeah, it's true. And again,
Yeah, alikuwa minister for energy, eh?
Yeah.
Oh, okay.
yeah.
We need yeah.
Enyewe mafuta na
Yeah.
Again,
barabara. Okay.
So ukiangalia kuna deal ingine pia, umesikia hizo rumours za wanataka kulease JKIA to some Indian firm, you know.
Yeah, nilikuwa nimecheki hiyo. Ilikuwa imesainiwa na Mr.
I'm sure
Gucci Shoes.
manze, yani ukiangalia hiyo ndio kitu amekuja kufanya. And then ukiangalia Duale, even now ukiangalia kwa nimeangalia kwa X, kuna wase washaanza kusema ati karibu Simba, ashaanza kutengeneza maposters, meaning that the watu watakuwa na vet.
Hiyo picha nimeiona ati Simba is back. I think hiyo ni that's a Photoshop because I don't think he's that stupid. But hii gava pia, every time I think they're not stupid, they surprise me.
Really?
I end up looking stupid.
Sahii nani arudi kama minister wa nini wa treasury, I wouldn't be surprised. Moses Kuria.
Jogona dogo. Ah, Moses Kuria. Oh shit. Anaweza rudi jo. So unajua mimi nilimuadvise jo, anzishe tu university ya the research of foreskin. Ah, of course the chips made.
Ngoja kwanza. Nimesikia mtu amesema ati leasing the airport.
Yeah.
Eh?
Ilikuwa iende Adani Group.
Yeah.
Si ndio?
Mko serious?
Kitu ya Wahindi, si ndio?
Ilikuwa serious. Adani Group ilikuwa ichukue the airport for, is it 27 to 30 years?
30 years.
Yeah.
What?
Hizo vitu zote unashindagwa na sasa
Yeah.
Yata eh.
hiyo we live in a country that people need jobs. This we can create local jobs with this. We can do all this with, I don't know. I don't know. I don't know. Like every time you think hatutachoma picha, tunachoma picha. Kwanza hata talking of that, mlicheki story zaka, kuna ka cleaner fulani wa posta. Yuko na 7 accounts. Alafu historia ya huyu cleaner.
Oh yeah.
Yeah.
Alafu ako na company moja ilipoa 257 million
Yeah, 257 million. Yes.
cleaner.
Cleaner jo. Hii country jo inakuonyesha. Alafu utafuta gata msezi saidia kulonda hii do. Well, at least utafuta sisi. Tutaosha hii pesa kidogo.
Ati ako na kampuni kama nne, alafu moja
Si hata wangeita Cairo.
Yeah, jo tuoshe hii pesa bana. Eh? Tunaiosha vizuri.
Tungekuwa hapa, wangekuwa hapa, unasikia, wasee wangekuwa hapa kwa comments wanasema, wanasikia thank you nani for the super chat na waone.
Super chat, yeah. Aoni, tunakaosha na YouTube.
Yeah.
Lakini si kuosha na YouTube si tamu.
Yeah.
Sasa YouTube inachukua 40%.
Yeah.
By the time inarudi mmekosana na wale wasio ulikuwa unaoshea. Inachukua.
Watu wasema, oh, M-Pesa, thank you, thank you.
But
Umetuma na, oh yeah.
Yeah, inabidi hivyo M-Pesa, but hatuwezi kosa.
Yeah.
Si ni ma live show.
Wa live show.
Yeah, ma live show hapo unapikia hata nyanyangu juu ametokea. Iko kwa audience iko,
Na super cash.
Yeah.
Super cash.
Alafu unajua grandmother wa Ian ni yule if we give her enough money.
She resurrect.
Akisema show us some titties unaona ametoa tuko, hey, no. We are cleaning that money, man.
Whip them titties, grand.
Yeah.
I love it. I love
Tunaweza
I don't know,
it.
osha hiyo do. Tunaweza iosha.
siko sure ni nani ako na some sort of feedback.
Kuna feedback fulani naisikia. Wacha tutry, wacha tuanze na nani? Wacha tuanze na discrimination.
Any discrimination.
Tumekuwa discriminatory. Okay, wacha tusikie. Hiyo noise imestop. So hata sasa hizi jua nilikuwa nimemute nani? Mnajua nilikuwa nimemute nani? Kuna msana anasema kuna echo. Hii echo iko wapi? Ni kila pahali? Ama ni
Like ilikuwa very loud.
Mvua.
Kulikuwa na hiyo noise ya ke, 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 but haikuwa nini. Wacha tuingize.
Nani vile nimepiga mute sasa. Kumbe ni
Yes. Selector ni aje?
Yes, I.
We selector, hiyo nini?
Mwafrika.
Hiyo curtain yako imenikalia curtain ya Kenya. Uko wapi?
Mimi niko New Jersey.
Yeah. Kwani uko New Jersey na umeweka curtain ya Kenya jo? Ama mimi naona vitu zangu.
Bibi hii si katini ya Kenya, bibi yangu ndo anakuanga Mkenya
Okay, hajajasi. Yes.
Ah, okay, internet, at least internet ni ya Kenya basi jo.
sana. Una get?
Msikie. Hatujakusikia hata kile umesema.
Nimesema
Yeah.
Eh.
nasema wife yangu ndio wanapenda vitu za kuweka za Wakenya mob, una get?
Oh, okay. Kwa sisi tunajuaga vitu zetu jo.
Oh, okay.
Vitu zetu zinakuaga.
I know yeye ni Mwafrika, yani anapenda vitu za Kiafrika sana.
So
You know? Unacheki hata unacheki
oh, Jersey kuko.
Oh,
Oh, okay.
anaweka vitu.
ma
Jersey kwaje?
Pole, kuna time nilikatika. Mimi ni Besta Tony. Nakumbuka ulikuwa Jersey, right?
Yeah, oh, okay. Yeah, best ya Tony, yeah. Huko hiyo Jersey ilikuwa interesting cause naweza sema niliona the other ugly side of Kenyans in America. Design nikiwa hiyo area jo, nimeamka asubuhi buda.
Yes.
Naamka sasa iko nene. Naanza kutembea hivi napata na mademu wawili wanabonga sheng, wamewaka na ni 9 am. Nashindwa juu ni gani hizi.
Mm. But you see the fact that
Unajua, I know it's 10, I know it's 10, I mean it's 4 p.m. in Kenya, but damn, 9? Like what?
or maybe they work night shift.
Lakini pale kwa Tony ni noma. Tony anapenda hiyo maisha.
A party ain't a party.
Yeah?
Yeah, pale ni the party don't stop, eh?
Yeah, Tony anapenda hizo lifestyle bana. Hizo ni ngumu bana. Unajua?
Yeah.
Mm.
So kuna nini?
Yeah,
Okay.
nimesikia ukiongea mambo za masound, nitaka ujaribu kitu moja, sound moja inaitwa Sonos.
Sonos naijua, reason sichukuagi Sonos ni bei jo. Bei ya Sonos ni bei ya Sonos.
Yeah, mimi niko nayo. Mimi niko nayo full complete.
Yeah.
Ah, now you're speaking my language.
We basi ni wewe
Yeah, Sono niko nayo, cheki, niko nayo mpaka nimeweka kwa mlango, nimeweka hizi ziko hapa.
yeah. Yes. Oh, okay.
Ziko mbili, hizo ni 5.
Kidogo.
Hizo ni 5, alafu subwoofer ndio hii. Iko na hizo iona.
Yeah, naiona.
Yeah? Alafu soundbar ndio hii hapa.
Okay.
Alafu na ile,
Mwafa na Sony
Zizi
alafu na TV yenye unapenda. Hiyo TV unapenda kubwa, unalia.
yeah. Yes.
Na ukiona price.
As long as si OLED buda hata tusiongee, usinionyeshe QLED.
Hii ni OLED bana, buda, mimi niko mbali bana. Hii ni screen bana.
Okay. Oh, see, although kuna msee ametoka kuniambia hapa yuko na QN90C. I think ni Fredlocks Limbe.
Mm.
QN90C is really good. Ni mini LED, but mini LED ya Samsung.
Okay.
And yeah, Samsung ndio wali nini? Samsung have the best QLEDs. Eh?
Mm. Ni mini LED QLED.
So yeah, it gets close. It gets close.
Yeah.
So uko
Yeah, so yeah, QN90C, like if it was up to me, hapa studio tungekuwa na QN90B, C ama D.
Mm. Mm. Yeah.
Some shit. Yeah.
Mm.
sasa unasikia
Oh, but Sonos mi siwezi kudanganya. Bei yake we shake hands.
Sono mimi cheki.
Yes.
Sound yake ni noma. Ukiangalia ni kama $3,500 unapata set yote.
Yes, ndio najua, nisikie bei.
Yeah.
Hiyo si mimi hiyo.
Hiyo ni kaa kununua Probox, my friend.
But Sono.
Ya sasa hii ni wife yangu alini gift kama Father's Day like 2-3 years ago.
Eh, buda jo.
Hey,
Hey.
You mimi upenda reggae.
buda. Kwani wewe ulioa kutoka wapi? Hata sisi tuende tutafute huko.
Yeah. Sasa
Ha?
hiyo nini sa we buda, hiyo siku I hope hiyo siku jo ulienda pale chini ukakuwa lambistic jo. Na lamba to the whole thing.
Ah, buda. Hapo lazima ukae, lazima uonyeshe. Si unajua wewe.
Yeah. Hiyo siku nacheza na Kinembe.
Wewe
Kinembe Pro Max uko
lazima. Alafu leo nimesikia wewe Mwafrika, nimesikia ukiongea mambo ya Amazon Prime.
Eh, hiyo ni do mingi. Yeah.
Mazembe ufanya na post office. Nikiona tu Prime hivi nasikia kulia.
Mm.
Yeah. Kwa nini?
Ndio inakuanga na job bana 2 days.
Oh, yeah.
But this time hakuna watu wa kununua vitu. Ah, nilifurahi.
Mm.
Yeah. Yeah, offers hazikuwa poa. Offers this time.
Haikuwa.
Kila nikiambia wasa nilikuwa naenda hapo kwa hata kuna best yangu, ile best yetu Richie.
Mm. Mm. Mm.
Kaniambia ukiona offer yote kali niambie. Buda nili go through hizo vitu.
Mm.
Like nilikuwa naenda hivi.
Mm. Mm.
Sioni kitu yote ya ajabu ya nini. But for podcasters there were a few offers.
Yeah.
Yes.
Not the offers expected, but hakukuwa na zile because hata mics, microphones kuna vile nini hazikuwa like the best mics, hazikugo nini.
Mm.
Cause kitu moja si uchanuaga wasee juu ya vitu, so hata tuchanue watu.
That's good.
Ian unaweza ambia wasee, tunataka kuchanua wasee why we moved this mic.
Nimeona
Kwa nini tulimove Ile mic ingine tukaipeleka pale. I don't think tushaambia wase.
'Cause tuliona, yeah. 'Cause tuliona zikiwa both of them zenye zina za of the same make, like Rode and Rode, zikiwa kwa the same wavelength, zina the same line, the same line, eh?
The same line. Acha tumie line tuseme wavelength. Yeah.
Ziko na hiyo feedback, like for us the fact that si hutumia headphones na mwaf, so utasikia tu na over long maybe recording inaku fuck up masikio, si ati inakuharibu, but ni ile disturbing noise kama ya torture.
Zina create Yeah, man. Alafu pia kuedit, like lazima utoe hiyo sound.
Yeah. Alafu pia tena ku clean sound. So the fact that this is a Zoom mic na hii ni Rode, so zinasikizana. Yeah.
Yeah. So nani selector,
Nilikuwa
kuna msana kati ya wife wako juu anakuambia wife wako anatafuta bwana mwingine.
hakuna mi wacha nikwambie wife yangu wezi huyu sasa ni ule ni wale wa home wale, unajua wale yani yani
Ni Mkenya.
Yeah.
hawezi.
Hujacheki curtains za Kenya na nini. But buda, hiyo ni poa, at least mtu anajua sisi na electronics vile waga ni kitu moja.
Ya, mimi sasa mi ni mtu wa reggae. Unajua sisi ni watu wa huko wa brilliant, you know?
Oh, okay.
Ah, yeah, you know.
Monte Carlo.
Monte Carlo. Sasa wife tukijuana na yeye tulikuwa tunaanza katiana, nyumba yangu imejaa equalizer na equalizer na wire. Unacheki?
Yeah.
Wire.
Oh. Zile
Okay, zile za
Yeah.
equalizer za hivi.
Eh,
Nakumbuka ulikuwa unainua kamoja hivi una make sure base iko.
yeah. Mke ange invest na nini pia, na internet pia.
Yeah, Mr. Steve ni aje?
Angeinvest na internet pia.
Poa sana Mwaf, ni aje?
Steve ni aje? Poa poa. Unajua the last time ulikuwa na sisi tuko tunakuadvise vile unafaa kunyonga. Tuna hope ulinyonga kwa amani.
Ah, mimi niko fiti.
Ah, ni raia kabisa.
Yeah, so check tulikuwa tunamuadvise.
Okay. Embo man, eh?
Advice yako niliichukulia kwa uzuri.
Mkononi.
Niliambia nikikosa mtu ni nyonge, of which nakubaliana na wewe kabisa.
Ah, hiyo ni poa, hiyo ni poa. So hii cabinet umeonaje? Because last week ulikuwa umekula moto na Ruto. Sasa hizi umekula moto even more ama ume relax?
Of course una expect, si of course nimekula moto kabisa. Juu sasa unajua ni kama ameamua ametuonyesha tu kidole cha kati akatuambia ndani mahali inaitwa Kajitombe.
Natokeni hapo.
Mkamgoje hapo na hizo ma nomination list zenyu, eh?
Tukamgoja, alafu sasa hivyo ndo amefanya. Tukipa tu streets tena. Unajua hiyo ndo language maybe ana understand better.
Yeah, so next week Tuesday, because wasena wanasema next week Tuesday kwa the mother of all protests. Utaenda ama zi?
Ai, mi nitatokea bwana. Ni ati sasa sitakuwa frontline nikule risasi, lakini nitatokea.
Okay, because mimi nilikuwa nasema tukikuwa na leader, wasa wakisema that this is the leader, this is the places will be, mimi nitatokea because I feel like this hii list yake imekuwa so disrespectful.
Yeah.
Like I expected better. Nilikuwa na expect at least anaweza jifanyisha ametusikiza. Ile just pretend. Like hata kitu angefanya ni akina Duale kawa narudi hange wa mention. Angeanza na hii list ya akina Deborah whatever, si ndio?
Yeah, true.
Ai, whatever, hao wote, alafu aone vile tuna react, then atoe list ingine, then huko mwisho kabisa ndio aseme, hey, hii defense nimetafuta kila mtu, nikaona hii Kenya hakuna mtu yote kama Kithure Kindiki, nikaona hakuna mtu kama, alafu arudishe. But hii story ya kuwarudisha, I don't know.
Yeah.
Mwafrika.
Yeah.
Mimi si unajua mimi nilisikia vizuri ipo yule karau Shakur whatever the guy.
Yeah.
Unajua mimi nimekuwa jela, nilifanya jela 98. Nilikuwa hired 98.
Jela wapi?
Oh, as an inmate ama prison ward?
Prison warder, nilikuwa koplo kwanza.
Wapi hapa Kenya?
Nilikuwa nafanya inda.
Okay.
Oh, inaonyesha ukiwa Kenya ulikuwa mtiaji mbaya.
Yeah, ni mtu wa reggae. Mimi nilizaliwa Ruiru, mimi mtu wa Ruiru. Huko ndo nilizaliwa.
Oh, okay.
So mbu yangu alikuwa anafanya job huko.
So
Ha?
mtu jipataje ka prison warden? Una apply aje?
No, mi sijui, babangu alikuwa chaplain, alafu nikimaliza form 4 nikachukuliwa bila ID bado tu. Unajua unaingizwa tu.
Oh.
Alafu unasonga huko unapata ID.
So
So unajua ni kujuana.
Makurutu walikuwa nakupelekaje? Si ulikuwa mdogo sana?
Ah, mi nilikuwa unajua sasa hiyo shule hapo ndo nilelewa. Hiyo Prison Staff Training College kwa Ruiru, hapo ndo nilizaliwa.
Yeah.
Kulikuwa na nursery, then kuna high school. Yeah. So I was just there.
Okay. Yeah.
So sikuwa na shida mob na transition because makarao walimu walikuwa wananijua na unajua niko mdogo.
Oh, okay, okay.
So what I was trying to say, hawa vile makarao walikuwa, kulikuwa na kikosi moja inaitwa Fanya Fujo Uone ya Marungu.
FFU.
GSU.
Yes, ilikuwa na kikosi moja prison, walikuwa na hiyo kikosi. Sasa maandamano, sijui siku ya election, sijui wanatoka. So hawa wasee juu wako na shida za do, stress, loan, nini nini, ako na ile anger, una get? Sasa akitoka hapo nje ya ajali, the same as makarao, unaona?
Akitoka hapo nje iko nene.
Hata kitu loan payslip imeenda imejaa kila kitu imekuwa ndogo, una get? So hiyo ndo life wa makarao wanaishi.
Yeah, na
Ama unaandikisha kitabu ya kununua, unaenda kwa mama pima sijui kitabu, unaandikisha kitabu ya sukuma, matumbo, sijui nini. By the time the end month inakama hauna any. Yeah, so I say always think wanaenda na last command, muende muharibu, una get? And that's why mi nilikuwa hapo for, nilikaa kidogo tu nikatoka 2001 nikafly.
Oh, okay.
Yeah, kwa sababu singeweza hizo kuangalia hiyo payslip na vile watu wanatreat watu wengine. Mimi sikufanya kazi vibaya by the way, nilikuwa kwa department ya transportation, una get?
Oh, Inda, eh?
Ulikuwa US, ulikuwa naenda kudu kusoma ama?
Nilikuja na green card.
Oh, kuja na green card. Oh, okay.
Yeah.
Na ulipata after how many tries?
Nini? No, only madhen aliniapply kama mimi bado niko nafanya kazi na prison.
Oh, okay.
Alieka family mzima, then mimi nikaget.
Oh.
Oh, alifanya kila mtu separately.
Eh, alifanya kila mtu separate, but mimi ndo nilishika.
Okay.
Oh, okay,
Uko Inda kulikuwa na ule nani prison warden alikuwa na wheelchair.
Wheelchair, nani? Prison warder?
Yeah.
No, kuna mama alikufanga, alikuwa kwa wheelchair. Hakuwa nini, alikuwa kwa welfare, but sikuona, that was a long time. Alikuwa which year?
Okay. But huyo alikuwa hizo time za 2002. Kuna family friend alisaidia.
Huko
Alafu nini, wacha ni anaitwa nani? Wacha ni shout out, anaitwa nani hapo? Lois Baraza, asante for the super chat. Alafu unajua vile nimekuwa nikiambia wasee, nimekuwa nikienda physio na physio naambiwaga after every 3 hours you have to stretch. So here I need to take like a 5 minute break ni stretch.
Okay.
Alafu tujue ni aje. Sijui kaa tuingize Mr. Delaware.
Delaware nani?
Mr. Jage, Mr. Delaware jo. Unatuchoma aje jo? Hujui? Vile kuna Prime Minister wa Kajitombe jo, kuna Mr.
Oh.
Delaware Osoro.
Oh, Babania.
Osoro ni aje?
Ni aje, mnanisikia?
Osoro. Yeah, unasikia vile msa anakuita Baba Nia, kuspia yeye ni Baba Nia.
Yeah, manze jo, mpe wangu ni sasa ako 2 months old.
Yeah.
Okay.
Yeah, by the hiyo time yenye Mwafu alikuwa hapa hivi, ndio alikuwa amezaliwa, I think 2 days, 2 days, alikuwa 2 days old. Mwafu anakumbuka. Yeah.
Yeah, bado alikuwa hosi, bado alikuwa small, alikuwa nini bado, yeah.
Yeah, bado alikuwa si alikuwa nursery, alikuwa NICU. But saizi ako home. Ako home manze jo, hata ndio juzi nimesikia ati pia mtoto yeye anaitwa Nia, nikasema, "Man, what are the coincidence, man?"
Yeah, jo, see, but niko na enjoy Ian ati aliona hizi majina zangu nikicheza nazo.
Ati iko na ati Nian bado.
Yeah. So narudi.
Yeah.
Yeah, so pana kupelekaje hapo? Like Detroit ndio nini, ni tax ama tax free ama ni Delaware? Oh, uko Detroit?
Yeah, mi niko Delaware, siko Detroit.
Delaware. Oh, si Detroit.
Yeah, mi niko Delaware. Yeah.
Oh, okay. Need to be well aware. Mi penda kucheza na hiyo nini sana.
Man,
So yeah, Mr. Trump anawapelekaje?
Trump manze jo anaweza rudi, man. Chances are very high anaweza come. Kwanza especially after hiyo assassination attempt. Yeah, ilimpea points. Alafu Biden ndio, Biden ni mzee. Biden hata hawezi panda stairs poa. Akipanda stairs amelemewa. Trump manze ako na energy bado. So chances are anaweza come back. So sisi kama immigrants we have to accept that na tuone vile tunaweza ishi na yeye juu at the end of the day hapa si kwetu.
Wako na
Yeah.
Oh, nilikuwa nataka kurana nini before tufungue lines, nilikuwa nimesema nini. Wewe umekuwa hapo for how long?
Nimekuwa US. US nimekuwa tangu 2014. 2015 actually. 2015 August, yeah.
2015. So umeona like three administrations, like Obama.
Oh, oh yeah, by then nikiingia nikam States hiyo December, nilikuja July time ya election, so hiyo December ndio Obama akatoka, ndio Trump akaingia.
Oh.
Yeah, so after Trump ameingia nimekaa naye 4 years, akachujwa tena, Biden ameingia, sasa tena Trump anarudi. So nimeona three administrations, yeah.
Okay. Mvua, umeona administrations ngapi?
Mi nilikuja 2007, so hizo ni tatu ama zili Obama si.
Oh, man.
Oh, okay.
Yeah.
Nani, former prison warden?
Mimi nimetoka from 2001
2001.
to now.
So are you for Trump or are you for nini?
Yeah?
Because wase wengi tulikuwa na couple fulani ya wase wako majuu na kila mtu alikuwa na kwamana na nicho na Trump. Ati Trump ulikuwa biashara ilikuwa inanoga.
Yeah, unajua before mi nilikuwa on operator, nilikuwa naendesha 18 wheeler. Saa vile biashara iliharibika maybe 5 years ago sasa, sijui kama ni 6 years ago, wenye wanajua trucking wanajua kenye naongea. 5 6 years ago biashara iliharibika, but wakati Trump aliingia biashara ilikuwa juu yeye ni he's a business, you know, he's a business person. Yeah, wale wanamjua. Hiyo tu ndo nampendea. Una get? Hata akiingia mi sijali, unaelewa? Mi akiingia sina, mimi sioni chochote, unaelewa? Juu sasa hata ule tuko nao Biden saa hizi, Biden ukimwangalia man, anachapa saa hizi. Una get?
Yeah, I don't, yeah. I don't think hata ana steady siku hizi.
Yeah, we don't know. Amechapa. So mimi I'm good, you know, huyu akiingia at least vitu zitaenda, una get? Vitu zitaenda enda kibiashara, una get? Yeah. Kwa sababu tuko na wase wengine hapa au sijui kama ni wapi niliona kama ni Texas huko kwa Sodela, mnaweza nisaidia huko hao Maspanyo wanalia tu wanataka huyu msee akuje. Una get? Juu biashara zao ndogo ndogo pia zimechapa.
Oh, yeah.
Una get? So it's all about business.
Oh, Mr. Trump.
Yeah, wanasema tangu Trump aende hakuna biashara, Biden alipoingia hakuna biashara, kila kitu ime close. Yeah, so that's the different, you know.
Okay. Mvua,
Hebu selector nikuulize.
Eh.
Aha, Trump anakuwa Democrat ama Republican? Hebu nikumbushe.
Trump
Ni Republican bana, red red zone brother.
Yeah, Republican.
Oh, ni Republican. So do you think hii assassination attempt yake ilikuwa ya, I mean, ilikuwa from the other side, ilikuwa politically motivated ama
Hapana, hapana.
Ama ni huyu kijana tu alikuwa na mashetani zake ama?
Hapana. Huyo kijana unajua pia kwa hiyo hawa ma Republican pia wako na story yao. Una get?
Ah.
Alafu kuna maybe kuna revenge, maybe wale maku Ku Klux Klan wale walikuwa, so hii kesi yenye ilikuwa watu wameenda jela aliwaruka ruka, maybe inaweza kuwa one of them akatuma mtoi wake fanya event uangushe huyu msee. Unajua kuna makali. You see aliruka hiyo ameruka wase. Sijui kama mnashikanisha hiyo story.
But the fact that Yeah.
Ah?
But the fact that also I ni nini ni vile States inapenda guns so much.
You need
Yes.
Inapenda guns. The fact that it you happen kwa machuo, The fact that ime happen kwa arena, mi sikuona ikiwa kwa political nini arena, sikuona ikiwa that far fetched.
Me, okay? Okay, let's go. Go see me and then call. Okay?
Tunacheki because sometimes unaonanga chuo na kuna kuanga na more deaths. Hapa ni msee ni firefighter, yes. Nani is very happy ili happen.
You wanna go see?
Unacheki. So but another thing of course nikibonga about obsession na hiyo guns, mpaka nimecheki like gun enthusiasts wametokea. Kuna msee nimechekia kona na page inaitwa Only Guns, mpaka anafanya analysis ya trajectory, sijui nini, ange move sijui wapi, kazi ya sniper.
Yeah, but mimi pia
I don't know. Obsession ya guns na that country, it's on another level.
Yeah, that's all unaona nini, mademocrat walikuwa wanafight hiyo story ya maguns, una get? But ma Republican walikuwa na defend hiyo kitu sana kwa Congress. Wana defend hiyo kitu juu hao ndo wana own hizo vitu, una get? Yeah, hao ndo wana own magun. Yeah.
Alafu selector, kuna hii rumor fulani ya sijui anaitwa the Biden anaweza drop hiyo. Is it really possible?
Anaweza fanya nini?
Anaweza drop you out of the race sahi juu vile anakaa mzee amewezwa sana.
Hapana, hapana, haezi. Kwa saizi sasa nani ana step, nani ndiye atakuwa kwa mira sana? Vice. Una get? Ako na support kubwa, una get?
Yeah.
Saa ako na support yake itamsukuma mpaka amalize race, una get?
Oh, okay.
Yeah.
Hawezi achilia.
Yeah. Mr.
Yeah.
Osoro, sijui kama umekuwa ukifuatilia nini za Kenya.
Yeah.
I don't know kama CS wako amerudi.
Eh, manze nimecheki vile wamemix your cabinet, bro, yani wameleta tu wase the same guys, man.
Hicho
I mean this guy had a chance to redeem himself, but he still went back and did the same shit that he didn't want to. Unajua, say kama Duale, Chirchir na Kindiki, unajua, they didn't need to be there. Manze nimecheki nikiamka asubuhi ndo nilicheki hiyo story nikaona like hao amerudi. Nikasema hata nione vile Twitter vile kunaenda na vile wasee wanadai.
Ni daddy's girl, eh? Ama ni kijana?
I hope mnanisikia akishika mic hivi.
Watu walikuwa vacation na wakarudishwa job, so hata hakufanya anything. Aliwaambia endeni mtulie kiasi, muende kwa beach, mtulie, turudi kazi hapo one week.
Actually, Hii tunaita cabinet reshuffle.
Manze,
Hakuna kitu.
Hakuna kitu msee alifanya hapo. Hawa wasee wangeenda wote mtaani. Yeah, so I mean,
Na Anita.
Very discouraging, man.
The same recycled people, hiyo ndio the problem. Aliwatoa akaleta bado watu wamekuwa hiyo ndo siwezi hushindwa kuunderstand hata kama una reshuffle na watu wamekwambia wataki hawa watu, si ungejaribu watu wengine mpya hata wenye wajai, afadhali kuchukua hata ule mtu hata sijui hii.
Na nini, Seronei, sijui kama unajua anything about umse mwenye amekuwa appointed, nini, nominated for education, because I felt like ni kama msee ana try ku please tribes, ati akitoa msee hapa, kama alitoa Mluya anarudisha Mluya, kama alitoa Mkisii hapa anarudisha Mkisii.
So hii story ilikuwa weird considering that the outgoing CS, huyu msee alikuwa running mate wake for the governorship of Kisii. Okay, mi ni Mkisii, by the way.
Ndio nilikuwa nauliza kama una, yeah.
Yeah. Hiyo first name isikudanganye. So essentially amerecycle the same person. Unaget? The same thing na vile mmesema huyu jamaa ameingia agriculture alikuwa PA wa Kindiki. PA wa nini?
Oh, alikuwa pia wa nini jo?
Linturi.
Alikuwa, eh? Pia wa Linturi. Like, how powerful is Linturi? Unacheki?
Hapana, huyu msee kuna kitu hatuambii. Kuna kitu anaosha. Unaget?
Hiyo ni? Oh, okay.
Kwani kwa hiyo studio mnashukiana aje hadi unauliza hivi?
Unajua mimi ndo nimezoea kumake hii kitu. Kumekuwa na reshuffle imekuwa ikiendelea pia hapo.
Ona
Hizo, Unasema?
Mwafa anataka Kuspike hapa.
Hata hajaniuliza natumianga vijiko ngapi. Acha niangalie.
So
Man, amejaza. Amejaza.
So essentially, mtu ameleta, okay, if ningekuwa msee tribal, I would feel very nice, like ameleta msee wetu. And I was actually looking at the zile association nakuanga nazo like from home, wanasema, oh, at least wamerudisha education kwetu. Because in the last kama three times ama four times, it has always been someone from hiyo side ya Nyanza who has been in education. Tulikuwa na Matiang'i, and then this guy that died, alikuwa anaitwaje, the professor from Nairobi University.
Oh, Magoha.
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 And then we had
Kulikuwa na Ongeri pia. Sam Ongeri.
Yeah, Sam.
Yes, at some point.
But that was way back. Like it has always been something from hiyo side ya kwetu. Unaget? Education was our thing. Sasa ukiangalia, like we are like sisi tuko ile point ya consciousness. We don't need someone from, mi hata ni heri angeleta Mhindi. Actually wangeenda wachukue ule jamaa wa Mediheal. Ule, what is his name? The guy who's the MP for It Kapsowar ama ni wapi? Ama ni, I can't remember the exact.
Alitoka.
Yeah, that guy. Akuja amweke nini, amweke CS wa health. By the singekuwa na problem because that guy delivers. And even his people by the time wakale wamechagua Muhindi, jua huyu msee ni msee ana deliver. Huyo si msee ako hapo aki bullshit. Like
Alafu nini, tuli shout out Lois?
Yeah. Tuli shout out Lois.
Like yani
Lois, I hope umeona vile nimekuwa nikichange jina yako Baraza inakuwa Barasa and then it becomes a different name.
Lam.
Lois pia kwa msema job za karao kuingia huwa kujuana unless uende recruitment na utoke teke teke, utoke teke ka risasi. Yeah, hiyo job inakuwa ni kujuana. Ni hard sana.
Yani ukweli.
Yeah.
Sasa amepata hiyo job bila nini. Huyo mse wa nini ati anaitwa Kases Mishra.
Nani huyo?
Eh, mse wa
Anaitwa Swarup Mishra.
Swarup Mishra.
Mishra.
Okay.
Yes. So Kesses ni your constituency sasa.
Yeah.
Oh, Kesses ni
Oh, okay.
Okay, sikuwa na nini. Alafu nani ametupatia mgongo? Frank ametupatia mgongo.
Yeah, Frank ametupa back.
Alafu Grand turn yani, eh?
Yeah, like turn.
Inaitangwa nini? Ile ndio ni The Voice. Ile The Voice ile ya States, ah?
Ndio. Oh, ile nini ile reality.
Yeah. Buda tunakuona jo. Frank ni aje?
Fiti, niko ni vile niko job. So nilikuwa nikishughulika hiyo side.
Yeah. Ndio kaamua.
Hata siku mingi hatujaongea bwana.
Okay. Also, yeah, Kenya ilikuwaje?
Ah, Kenya ilikuwa fresh.
Walikuwa Kenya?
Eh, nilikuwa
Yeah, ilikuwa Kenya.
Kenya for 2 weeks, hiyo time off ulikuwa majuu.
I think nikirudi hivi ndio ulikuwa narudi hivyo, si ndio?
Yeah.
Tulipitana kwa hewa.
Same day exactly.
Hey, Frank.
Ilikuwa exchange program, eh?
Exchange program jo. Yeah.
Exchange bro.
Yeah, jo. Ah. So hii cabinet yetu umeionaje?
Hiyo Frank ni ka familia. We ni software dev?
You got it.
Ah, same team hapa.
Ati mwanangu?
Umebonga, nisikia umebonga juu ya software.
Umesikia ati wewe ni
Yeah, software dev.
Yeah,
ni kitu about Fight Club.
So cabinet reshuffle umeionaje?
Na sijui market growth.
Cabinet.
Ah, mazee. Mse, kuna vile anataka tu kutuenjoy. I think huyu jamaa tu, I think ako rada tu ya kureward wasee wake. Yaani kushinda tu akiri nini, inaitwa nini, kurecycle. Kurecycle tu raia tumekuwa faces tumeona forever. Akina sijui ni Oparanya. Oparanya yuko hapo? I think nimeona jina kama hiyo.
Zizi, I think wase wa ODM, wase wa ODM bado wanangoja.
Ali come up as a suggestion.
Alikuwa anataka atushtue sana ile time tuko, oh fuck you, then sasa ndio atuangushie mzuri sasa.
Lakini sasa raia kama hizo za nini, raia kama hizo za ODM, umse amekuja kuhijack movement haikuwa yake.
Yeah.
Unajua wakati maGen Z walikaa na wakasema hawataki dialogue yenye baba alikuwa anadaisha. Yeah.
I think hiyo ndio reason imefanya amenini hivyo. The fact maGen Z walikataa leaders, fanya ama leaders wa Kenya wakakula moto. Wako like fuck you, sasa tutafanya kile tunataka kufanya ndio waonyeshe. Wanataka kutuonyesha they are the real politicians, the real leaders, the real, I think that's what they're trying.
Na sasa hapo ndo ngori iko because now ile agitation yenye raia bado iko nazo bado tu imebaki sababu watu hawataki story ya politicians, watu wanataka leadership. You see, kama sasa story ya vitu kama embezzlement ya funds, vitu kama mmekuwa mkichukua loans, accountability iko wapi? You see such things bado still looks like a pipe dream according to Zakayo. Sasa so raia
Yeah, I don't know, man. Like,
according to hizo march zote watu wamekuwa wakido, the blood that has been spilled mazee on the street, the lives zenye zimekuwa lost, economy mahali imeslump, bado tu yani kuna msee mmoja aliulizaga na I think watu wengi wameanzaga tu kuuliza ama msee ni mwenda wazimu, you know, you can't be normal.
Yeah.
You can't be normal.
Kuna vitu hufanya, kuna vitu hufanyaga unashindwa like ubuda anadu, 'cause mi siwezi kudanganya, by last week even when people, watu walikuwa wanani insult wananiambia sijui Ruto, mi nilikuwa zile za I think this guy knows what he's doing. Then he just proved me wrong. Vile tu alipanda kwa ile gari akasema juu ya Ford Foundation, hiyo time ndio alini lose.
Ford Foundation.
So leo vile ametoa hiyo cabinet, nimeona tu hiyo list, niko na Duale, Kindiki, niko na Chirchir, nikajua tu anarudisha watu wake wa kukula. So Duale I think anarudisha juu ya hiyo story ya the Somali vote, because I hope the Somali vote can be the swing vote.
Regional balance ama yeah.
Alafu Chirchir anarudi juu ya do hii contract, specifically contract ya ku extend SGR na contract ya kupeleka wasee Mombasa. There's going to be too much money being made, so John expand Mombasa ikuwe nini. So yeah, hapo ilikuwa lazima wakulie. So vile nani, so yeah, niko sure the only thing Chirchir ameambiwa ni usivae Gucci na usivae saa expensive.
Usikae uchi.
Usishtuke, eh. Uchi pia ni sexual offense, eh.
Usikae uchi, but lenga Gucci.
Yeah, usivae Gucci, lenga Gucci.
Sijui kama imesemwa, sijui kama imesemwa, lakini najua wasee kama akina Murkomen, najua Murkomen ameirritate wasee hadi wenye walimvotingi kama senator.
Sitakuwa surprised kala.
Eh?
Yeah.
Msee kama huyo hata kuwa kwa baridi.
Yeah, hata kwa area kwao.
Na hiyo ndio kitu yenye imeanza kushona Zakayo. Zaka hajali. Zaka hajali, yeye tu ako tu zake.
Yeah, jali. Eh, unajua Zakayo Zaka,
Lakini
Zak.
alafu DJ Zaka akijoin saizi si atakuwa amejam na wewe mbaya. Sema sasa mnachukua jina zote kwa sababu hiyo ni jina yake ya gava.
Tusimwite Zaka, tutamwita nani?
Eh, Zakayo.
Dr. Zak, Dr. Zak, Dr. Zakayo.
But Mwafrika,
Dr. Zak.
Lakini mwafu unaona kaa hii mambo yote itaisha aje?
Hii mambo ya nini? Mi mse najua anaenda kwa chase wake, hakuna kitu tutadu.
Like, okay.
As soon as opposition ilimjoin, inaitanga it emboldened him, ama inaitanga emboldened. Like saizi ajali huu msee.
Empower tu.
Yeah, imemuempower. Yani saizi ajali, like huo msee anasema saa kujeni streets tuwatandike risasi, hakuna mtu atawatetea. I think anafikiria hivyo sasa. Tukienda
You know.